بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo ni tarehe 7 ya mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1446, sawa na tarehe 8 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 miladi. Tunaendelea na darsa yetu ya risala hii mufida ya Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, iliyoshereheshwa na Sheikh Saleh bin Fauzan al-Fauzan hafidhahullahu ta'ala. Tumesoma katika darsa tatu zilizopita masala manne ambayo kila Muislamu anawajibika kuyajua. Masala manne ambayo kila Muislamu anawajibika kuyajua. Swala la kwanza, masala ya kwanza, al-ilm. Na tukasema Sheikh akasema ilmu ni maarifatullah, kumjua Allah, wa maarifatu nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, na kumjua mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa maarifatu dini lislami bil adilla, na kujua dini ya Uislamu kwa dalili. Hiyo ndiyo ilmu. Pili, masala ya pili, al-amalu bihi, matumizi ya ilmu hiyo, kufanya amal kwa ilmu baada ya kujua, kisha amal, utekelezaji wa ilmu hiyo. Tatu, ad-da'watu ilayhi, kuifanyia da'wa ilmu baada ya kusoma ukafanya amal, kisha ad-da'watu ilayhi, kuilingania ulinganizi, kufanya ulinganizi kwa Allah. Nne, as-sabru ala al-adha fihi, kusubiri juu ya maudhi katika jambo hili la ilmu na sala zima la dawa. Haya ni masala manne kila mmoja katika sisi atakiwa awe nayo. Na kupeni dakika mbili kila mmoja arudie rudie masala haya manne: al-ilmu, al-amalu bihi, ad-da'watu ilayhi, as-sabr. Al-ilmu, al-amalu bihi, ad-da'watu ilayhi, as-sabru ala al-adha fihi. Narudia tena mara ya tano. Masala ya kwanza al-ilmu, masala ya pili al-amalu bihi, matumizi ya ilmu. Masala ya tatu as-sabru, ad-da'watu ilayhi, ulinganizi, kulingania kwa Allah kwa hii ilmu. Nne, as-sabru ala al-adha fihi, kusubiri juu ya maudhi katika jambo hili. Mafuhumu hadha? Msinikimbie, nitawauliza maswali, lakini msije mkakimbia wiki ijayo mkanikimbia hapa. Nauliza maswali kwa faida yenu. Tumefikia wadalil, dalili ya masala haya manne. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hadhihi al-masail yajibu an tata'allamaha bitafsil. Masala haya manne ni lazima kujifundisha kwa upamoja, kujua jingine moja baada ya jingine, ndiyo tafsiri, kujua moja baada ya jingine. Qala hal min dalilin ala ma qalahu sheikh, je, kuna dalili ya aliyoyasema huu Sheikh al-Islam? Je, kuna dalili ya masahala haya manne kwamba ni lazima kila Muislamu ayajue? Thumma qala Sheikh al-Fawzan hafidhahullah, inna hadhihi al-masail al-arba yajibu alaina taallumuha, masala haya manne ni lazima kwetu kujifundisha na kuyajua. Wa huwa wa'adana annahu la yaqulu shay'an illa bidalil, na yeye ametuahidi kwamba hatasema neno lolote, jambo lolote isipokuwa kwa dalili. Fa aina dalil, iko wapi dalili kwamba ni lazima kila Muislamu ajue masala haya manne? Qal.
Ad-dalilu ala dhalik qawluhu ta'ala bismillahir rahmanir rahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Dalili ni sura hii, Suratul Asr. Dalili ya ulazima wa kuyajua masala haya manne ni Suratul Asr. Qala ad-dalilu ala dhalika qawluhu ta'ala bismillahir rahmanir rahim wal asr. Dalili ya hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala bismillahir rahmanir rahim wal asri innal insana lafi khusr ila akhiri hadhihi sura. Allah anasema naapa kwa wakati wal asri, wal asri, naapa kwa wakati wal asri, innal insana lafi khusr, hakika kila mwanadamu yupo katika hasara. Innal insana lafi khusr, hakika kila mwanadamu biduni istithna, kila mwanadamu yuko katika hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini wakafanya amali njema, watawasau bil haqi, wakahusiana kushikamana na haki tauhid, watawasau bisabri, wakahusiana kusubiri. Isipokuwa hawa ndio hawako katika hasara, hawa waliosifika na sifa hizi nne, illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haqi watawasau bisabri, hawa hawako katika hasara. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini. Hadhihi hiya almas'alatu alula alilm, haya ndiyo masala ya kwanza yale ya ilmu. Dalili yake ni hii, illa alladhina amanu, isipokuwa walioamini. Qala hadhihi hiya almas'alatu alula alilmu lianna al-imana la yakunu illa biilmin, sababu imani haipatikani isipokuwa kwa ilmu. Imani haipatikani isipokuwa kwa ilmu. Na ilmu ni nini? Wa huwa ma'rifatu Allahi azza wa jalla wa ma'rifatu nabiyihi sallallahu alaihi wasallam wa ma'rifatu dini al-islami bil adilla. Ilmu ni kumjua Allah azza wa jalla na kumjua mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kujua dini ya Uislamu kwa dalili. Idhan illa alladhina amanu, hii ni dalili ya ilmu. Vipi dalili ya ilmu? Lianna al-imana la yakunu illa biilmin, sababu imani haipatikani isipokuwa kwa ilmu, na ilmu ni kumjua Allah azza wa jalla na kumjua mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kujua dini ya Uislamu kwa dalili. Idhan qawluhu ta'ala illa alladhina amanu, hadha dalilun ala madha? Ala almas'alati alula wa huwa al-ilm. Kwa nini dalili ya ilmu? Sababu nini? Kwa sababu imani haipatikani isipokuwa kwa ilmu. Kwa hiyo illa alladhina amanu ni dalili ya ilmu. Ni dalili ya ilmu vipi? Kwa nini ni dalili ya ilmu? Kwa nini illa alladhina amanu hii ni dalili ya ilmu? Kwa nini tumechukua wapi hapa ufahamu huo kwamba hii ni dalili ya masala ya kwanza ambayo ni ilmu? Kwa nini? Msaidie. Kwa sababu imani haipatikani isipokuwa kwa ilmu. Fahimt? Sababu imani haipatikani isipokuwa kwa ilmu, kwa hii ni dalili ya ilmu. Sheikh Uthaymeen rahimahullah katika durusu zake ilikuwa ni hivi, Ilikuwa ni hivi ili watu wasilale. Aidha mtu atalala au atatoka katika darsa. Wamuona yuko hivi, kumbe akili hazipo. Na ndio maana Sheikh mara kwa mara ilikuwa akiwapiga maswali watu katika durusu zake. Naam. Idhan qawluhu ta'ala illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini. Qala hadhihi hiya almas'alatu alula, hii ndiyo masala ya mwanzo, alilmu, ambayo ni ilmu. Vipi ni ilmu? Tumechukua wapi kwamba illa alladhina amanu ni dalili ya ilmu?
Qala lianna al-imana la yakunu illa bi'ilm, sababu imani haipatikani isipokuwa kwa ilmu. Wa huwa ma'rifatu Allahi azza wa jalla wa ma'rifatu nabiyhi sallallahu alaihi wasallam wa ma'rifatu dini al-islami bil adilla, na kujua dini ya Uislamu kwa dalili. Almas'alatu thaniya, wa amilu salihat. Wa amilu salihat ni dalili ya nini? Qala hadha al-amalu bil ilmi, hii ndio amal, kufanya amal kwa ilmu, dalili yake ni hii, wa amilu salihat. Qauluhu ta'ala wa amilu salihat, hii ni dalili ya masala ya pili tuliyosoma ambayo ni al-amalu bihi, utekelezaji wa ilmu. Al-amalu bil ilmi dalili yake wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini wakafanya amali njema. Hadha huwa al-amalu bil ilmi, hadha huwa al-amalu bil ilmi, kwa sababu imani haitoshelezi isipokuwa kwa ilmu, kwa amal. Imani haitoshelezi isipokuwa kwa amal. Kuamini peke yake mtu hakuwezi kumuingiza peponi, imani peke yake. Murjia, moja katika vikundi vilivyopotea inaitwa Murjia. Murjia hawa itakuja mbeleni huko, wanaamini kwamba ukiamini peke yake inatosha, bila kuswali, bila kufunga, bila amali yoyote. Hawa wanaitwa Murjia, moja katika vikundi vilivyopotea wanaitwa Murjia. Ni Waislamu, si makafiri, ni Waislamu, lakini wanaitakidi hivyo itikadi potofu kwamba imani peke yake inatosha. Wewe ukiamini peke yake kwamba kuna Allah, kuna pepo, kuna moto, basi haina haja kusali wala kufunga, wewe unakwenda peponi moja kwa moja kwa imani yako. Hapo ni kinyume cha itikadi ya Sunna wal Jamaa, ni kinyume cha Qur'ani, ni kinyume cha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasemaje? Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Unaona, Allah anawarudi hawa murji'a katika aya nyingi sana, illa alladhina amanu wa amilu salihat, katika suratul Kahf, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Aya ya mwisho kabisa nyingine ya suratul Kahf ikimalizia, innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ayi sura hii? Ay naam. Innal ladhina amanu wa amilu salihat. Unaona, innal ladhina amanu wa amilu salihat, kuonesha kwamba imani peke yake haitoshi. Hakusema innal ladhina amanu wa amilu, illa alladhina amanu sayadkhulu ايش kanat lahum jannatu firdaus nuzula. Innal ladhina amanu wa amilu salihat. Mnaelewa? Innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Iman na amalu salih. Sasa murjia wao wanasema imani peke yake inatosha, na hawana dalili Hawana dalili hata moja katika Qur'ani wala katika Sunna, hawana dalili kuonesha kwamba ni katika vikundi vilivyopotea hawa murjia, kwamba imani peke yake inatosha. Pia wanasema kwamba imani haizidi wala haipungui. Imani ya mtu haizidi hata haipungui. Hata akisoma adhkari usiku kucha, akiswali usiku kucha, imani yake iko pale pale, haijazidi. Wakati ni kinyume cha aqida ya sunna wal jamaa, na ni kinyume cha Quran na Sunna. Imani inazidi kwa kufanya taa na inapungua kwa kufanya maasi. Kila unapozidi kufanya taa ndipo imani yako inapozidi. Kila unapofanya maasi imani yako inapungua. Wal ayatu fi hadha kathira. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo mwa suratul Anfal, alipokuwa anataja Allah subhanahu wa ta'ala watu wema watukufu, watu wema wake ambao ni waja wake watukufu, akawataja Allah subhanahu wa ta'ala waja wake watukufu na kusemaje? Mwanzo wa suratul Anfal, mwanzo Madha qala ta'ala? Imam. Yasalunaka anil anfal qul al anfalu lillahi war rasul. Fattaqu llaha wa aslihu dhata bainikum wa ati'u llaha wa rasulahu innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Innal ladhina amanu, Allah anawasifu watu wema, wale walioamini, wale ambao anapotajwa Allah tu wakisikia jina la Allah zadatuhum imanan. Idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, wakisomewa aya zake zadatuhum imana, huwazidishia imani. Hadha dalilu ala anna al-imana ish yazidu, na kile inapozidi imani ni dalili kwamba pia inapungua. Hii ni dalili ya kuzidi kwa imani, pia ni dalili ya kwamba kama imani inazidi moja kwa moja pia inapungua kwa maasiya. Haiwezekani mtu afanye maasiya mchana mzima, afanye maasiya bado imani iko pale pale, iko juu. La, Mtume anasemaje? La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Hazini mzinifu wakati anafanya zinaa na hali yeye ni mu'min, imani yake inaondoka pale akizini. Na hanywi tembo mnywaji tendo wakati anakunywa na hali ni mu'min, imani yake inaondoka pale. Si kwamba ni kafiri, la, lakini imani inapungua mpaka inaondoka, inabaki moja tu. Kwa sababu nini? Ya maasiya. Hii ni kuonesha kwamba imani inazidi kwa taa na inapungua kwa maasiya. Itakuja huko mbele taarifu ya imani, mbele huko itakuja maulama wanavyoeleza al-imanu inda ahli sunnati wal jamaa. Al-iman qawlun bil lisan wa amalun bil arkan wa i'tiqadun bil janan yazidu bi ta'ati ar-rahman wa yanqusu bi ma'siyati ar-rahman. Taarifu ya iman inda ahli sunnati wal jamaa itakuja kuelezea huko mbele kwa urefu taarifu hii ya imani. Idhan tuko katika masala ya kwamba dalili ya masala ya pili, wa amilu salihat illa alladhina amanu wa amilu salihat, kwamba wa amilu salihat hadha dalilun ala al-amali bil ilm. Hii ni dalili ya amal, kufanya amal kwa ilmu. Baada ya kujua utekeleze ilmu yako, uifanyie kazi elimu yako. Dalili yake wa amilu salihat. Almas'ala thalitha, watawasau bilhaqqi. Qawluhu ta'ala watawasau bilhaqqi, na wakahusiana kushikamana na haki. Qala fahadhihi ad-da'watu ila al-ilmi wal amal, hii ndiyo kulingania kwenye ilmu na amal. Qawluhu ta'ala watawasau bilhaqqi fahadhihi ad-da'watu ila al-ilmi wal amal, hii ndiyo ulinganizi, kuilingania kwenye hiyo ilmu uliyoisoma kwenye amal. Sababu atawasi bilhaqi ni kuhusiana kwenye tauhidi, ni kuhusiana katika masala ya ibada, kuhusiana katika kila sala la dini, kuhusiana. Kwa hiyo hii ndiyo ad-da'watu ila al-ilmi wal amal. Dalili ya masala ya tatu tuliyosoma ad-da'watu ilayhi, dalili yake ni hii watawasau bilhaqi. Tumefahamu? Mpo? Nitauliza. Tamam. Idhan dalili ya masala thalitha watawasau bilhaqi fahadhihi ad-da'watu ila al-ilmi wal amal. Almas'alatu ar-rabi'a, mas'ala ya nne tuliyosoma, watawasau bisabri ala al-adha. As-sabru ala al-adha fi sabili ad-da'wati ila al-ilmi, kusubiri juu ya maudhi katika njia hii ya ulinganizi wa ilmu. Dalili yake ni hii qauluhu ta'ala watawasau bisabri. Watawasau bisabri ni ad-da'watu as-sabru ala al-adha fi sabili ad-da'wati ila al-ilmi. Hii ndio dalili ya sabru ala al-adha, masala haya manne. Dalili ya ilmu.
Dalili ya ilmu tunasema nini? Qauluhu ta'ala illa alladhina amanu katika suratul Asr. Illa alladhina amanu ni dalili ya masala ya kwanza ambayo ni ilmu. Vipi ni dalili ya ilmu? Lianna al-imana la yakunu illa biilmin, sababu imani haipatikani isipokuwa kwa ilmu. Idhan qawluhu ta'ala illa alladhina amanu ni dalili ya ilmu. Tayib, qawluhu ta'ala wa amilu salihat hadha dalilun ala al-amali bil ilm, hii ni dalili ya amal, kufanya amal kwa ile ilmu. Wa amilu salihat. Qawluhu ta'ala watawasau bil haqqi hadha dalilun ala ad-da'wati ila al-ilmi wal amal, dalili ya kufanya da'wa kwenye ilmu na amal. Watawasau bisabri hadha dalilun ala sabri ala al-adha fihi, dalili ya kusubiri katika masala ya da'wa na katika masala ya ilmu kufanya subra. Idhan dalili ya masala haya manne tuliyosoma aliyosema Sheikh al-Islam rahimahullah kwamba ni lazima kila Muislamu kuyajua. Dalili yake ni sura hii, Suratul Asri. Si kwamba shekhe amelazimisha mwenyewe akasema yajibu taallumuha yeye mwenyewe kwa mwenyewe, la, ni masala yana dalili, na dalili ni Suratul Asri min qawlihi ta'ala illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Tumefahamu vizuri ha? Almasala, masala manne haya na dalili zake, kila mmoja ameelewa masala haya manne na dalili zake. Tayib, tuendelea mwisho wa darsa nitauliza tena haya masala haya manne na dalili zake. Naam, huku ndio kusoma. Hadha huwa taallum, huku ndio kusoma. Tusifanye mchezo katika kusoma. Kila mmoja akiondoka hapa anakwenda anasema kwa mimi nimesoma kadha kadha kadha. Umeelewa? Sio turudi nyumbani, leo tumesoma nini hatujui. Umeelewa? Hapa hapa tunafanya mtihani hapa hapa. Ukirudi nyumbani una majawabu yako kamili, aidha umefeli au umepasi. Qala faqawluhu subhanahu wa ta'ala wal asr, neno la Allah subhanahu wa ta'ala wal asri, alwawu wawul qasam, wau hii ni wau ya kiapo, wanaita maulama wawul qasam, wau wa kiapo, na apa, na apa kwa wakati wal asri, ndio wawul qasam. Wawul qasam ina maana yake na apa, na apa kwa wakati wal asri. Yani ukisema wal asri ni kama usema uqsimu bil asri, na apa. Fi'li ni uqsimu, ahlifu ndio fi'li ya qasam, lakini kuna wau, kuna baul qasam, kuna taul qasam. Sasa hii ni waul qasam, wal asri, na ziko nyingi, wal fajri, wal layli idha yaghsha, wan nahari idha tajalla, zote hizi ni waul qasam, wau za kuapa. Idhan qawluhu ta'ala wal asri, qala ismun muqsamun bihi, asri ndiyo jambo ambalo ameliapia Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha majrurun wa alamatu jarrihi alkasra. Asri, neno la asri ni majrurun bilkasra, sababu hurufu qasam kazi yake ni kwamba zinafanya ismu iwe ni majrur bilkasra. Waul qasam, baul qasam, taul qasam, ismu inayokuja baada yake inakuwa ni majrur bilkasra. Haya ni masala ya lugha. Qala wal muradu bihi alwaqtu wazaman, muradu wa asri ni wakati na zama. Idha naapa kwa wakati wal asri. Qala aqsama Allahu ta'ala bizamani wal waqti wa huwa makhluqun. Allah azza wa jalla ameapa kwa zamani na wakati, na wakati umeumbwa. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba huu wakati. Wallahu jalla wa ala yuqsimu bima shaa min al-khalqi. Allah azza wa jalla anaapa kwa anachotaka katika viumbe vyake. Kila anachotaka katika viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala anaapia kwa hicho, kama nilivyosoma katika aya nyingi za Qur'ani. Walfajri, Allah ameapa kwa fajri, Allah ameapa kwa usiku, wal-laili idha yaghsha, Allah ameapa kwa mchana, wan-nahari idha tajalla.
Kwa hiyo Allah anaapa kwa anachotaka katika viumbe vyake. Wal makhluqu la yuqsimu illa billah, ama kiumbe hawezi akaapa isipokuwa kwa Allah. Kiumbe haruhusi isipokuwa aape kwa Allah. Wallahi, tallahi, billahi wa rabbil kaaba. Allah aape kwa Allah au kwa majina yake au kwa sifa zake. Kiumbe hairuhusi kuapa kwa al-asri. Wal asri nitakulipa pesa zako. La, ni ushirikina huo. Huwezi kuapa kwa al-asri. Wanahari vile nitakudhuru leo, leo nitakutembelea wanahari. Hapana, hapana kiapo hicho. Allah anaapa kwa anachotaka katika viumbe vyake, lakini kiumbe huwezi ukaapa isipokuwa kwa jina la Allah au moja katika sifa zake, wa rabbil Kaaba. Lakini kuapa kwa alfajri, wewe waapa kwa alfajri, hapana. Umeelewa vizuri? Walillahi an yuqsima bima shaa min makhluqatihi. Allah anaapa kwa anachotaka katika viumbe vyake, lakini kiumbe huwezi ukaapa isipokuwa kwa majina ya Allah au kwa sifa za Allah. Qala wallahu la yuqsimu illa bi shay'in lahu ahammiya, Allah haapi isipokuwa kwa kitu chenye umuhimu. Haapi kwa hivi hivi tu, bali kila anachoapia ni kwamba kitu kina umuhimu, ndiyo maana anakiapia. Wa fihi ayatun min ayatihi subhanahu wa ta'ala, na kina alama katika alama zake. Kwa hiyo Allah ameapa kwa wakati wa asri kuonesha umuhimu wa wakati. Allah ameapa kwa mchana kuonesha umuhimu wa mchana. Allah ameapa kwa usiku kuonesha umuhimu wa usiku. Kila alichokiapia Allah ni kwamba amekiapia kwa ajili ya umuhimu wake. Qala Sheikh Al-Fauzan, fahadha az-zamanu fihi ibra, zama hizi alizoziapia Allah zina mazingatio, walahu ahamia, na zina umuhimu. Allah hapi jambo hivi hivi tu bure bure, bali ni kwa sababu ya umuhimu wa wakati. Ndio maana Allah ameapa kutokana na umuhimu wa wakati. Allah ameapa kwa asubuhi, Allah akaapa kwa mchana, Allah akaapa kwa usiku, kuonesha umuhimu wa wakati kwa Muislamu. Wakati ni thamina, wakati ni thamini kwa Muislamu. Ibn al-Qayyim rahimahullah yaqul, waqtu al-insani huwa umruhu fil haqiqa, wakati wa mtu ndio umri wake katika hakika. Wakati wa mtu ndio umri wake katika uhalisia. Ukipoteza wakati ndio umri wako umeupoteza bure. Mnielewa? Waqtu al-insani huwa umruhu fil haqiqa, wakati wa mtu ndio umri wake kwa uhalisia. Huwezi ukasema mimi ninapoteza wakati, naangalia mipira napoteza wakati. Wewe kweli una akili? Kweli akili zako ni sawa? Wapoteza wakati. Wakati si wa kupotezwa. Unielewa? Wakati utumie kwa mambo ya kheri, mambo ya taa au kazi za kidunia. Umeelewa? Lakini wapoteza wakati kwa kwenda kuangalia maboli, wapoteza tena mwenyewe wasema nenda kupoteza wakati. La, maneno hao sio mazuri kwa baadhi ya watu. Wakati haupotezwi, wakati ni thamini, wakati ndio umri. Ukipoteza wakati bure, ndio umri wako umepoteza bure, na utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Naam. Idhan fahadha zamanu fihi ibratun wa lahu ahammiya, zama hizi zina mazingatio na zina umuhimu. Walidhalika aqsama Allahu bil asri wa bil layli idha yaghsha wa aqsama bil duha. Na ndio maana Allah ameapa kwa zama za asri, akaapa kwa usiku unapoingia, akaapa kwa wakati wa asubuhi wa dhuha wal layli idha saja. Ameapa kwa wakati wa asubuhi. Kwa nini? Kuelezea umuhimu wa wakati huo. Amma almakhluqu fa innahu la yuqsimu illa billah, ama kiumbe haruhusi kuapa isipokuwa kwa Allah. Moja katika majina ya Allah au sifa zake ndiyo unaapa. Wala yajuzu lana an nahlifa bighairi llah, haijuzu, haifai kwetu kuapa kwa asiye kuwa Allah. Qala sallallahu alayhi wasallam, man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashraka, mwenye kuapa kwa asiye kuwa Allah amekufuru au amefanya ushirikina. Au hii wanasema maulama wa hadithi ni shakku min arrawi, mpokezi wa hadithi ametia shaka, Mtume alisema faqad kafara au alisema faqad ashraka. Man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashraka, Mwenye kuapa kwa asiyekuwa Allah huyu amekufuru, au Mtume alisema amefanya ushirikina. Kwa hiyo haifai mtu kuapa kwa asiyekuwa Allah. Kuna baadhi ya watu wanaapa kwa mtume, waapa kwa malaika. La, ni kufur. Huwezi ukaapa kwa wanabi. Wanabi kaifu wanabi? La, makosa makubwa Ni makosa makubwa mtu kuapa kwa kiumbe. Ni muumbaji peke yake ndio tunatakiwa tumwape. Wallahi, billahi, tallahi, wa rabbil kaaba. Ama wal malaika, la, malaika ni kiumbe, utaapa vipi kwa kiumbe? Wanabi, mtume ni kiumbe, utaapa vipi kwa kiumbe? Muumbaji, wallahi, billahi, tallahi. Naam. Idhan man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashraka. Kuna baadhi ya Waswahili waapa kwa mama zao, waapa kwa mamake, apa kwa mamake. Vipi waapa kwa mama ye? Mama ni kiumbe shekhe. Ni makosa makubwa mtu kuapa kwa mama, mtu kuapa kwa baba. La, la. Lakini yote ni kutojua. Watu hawajui, watu hawajasoma, wakaa tu katika mabaraza ya kahawa wakaapiana tu. Wengine wapa kwa wake zao. Haya, ulisikia wapi? Makosa makubwa sana. Waqala sallallahu alayhi wasallam, man kana halifan falyahlif billah au liyasmut, ambaye anataka kuapa aape kwa Allah au anyamaze. Kama hataki kuapa anyamaze, lakini kuapa ni kuapa kwa Allah, wala hakuna kuapa haki ya Mungu. Haki ya Mungu ndio vipi? Haki ya Mungu ni kuapa? Wallahi, hakuna uswahili huu, haki ya Mungu umeapa. Thumma qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, fallahu yuqsimu bima shaa wala yuqsimu illa bima lahu ahammiya wa fihi ibra. Allah anaapa kwa kiumbe anachotaka, na haapi Allah isipokuwa kwa kitu ambacho kina umuhimu na kina mazingatio. Ma hiya al-ibra fi hadha zaman, ni mazingatio gani katika zama hizi? Al-ibratu adhima, mazingatio ni makubwa katika zama hizi anazia pia Allah subhanahu wa ta'ala. Taaqubu al-layli wan-nahar, kupishana usiku na mchana, wa taqarubuhuma, kumalizika kwa usiku na mchana. Ni vitu vinatakiwa mazingatio, tusione hivi hivi tu vyenda, mara umekuja usiku mara mchana, tusione ni vitu vyenda, inatakiwa mazingatio. Umri wetu unamalizika, si ndio? Kwani ukimalizika usiku huu utarudi tena usiku huu mwaka mwingine au wiki? Ndio umekwisha, ndio umri unakwenda hivyo. Tupate mazingatio kwa taaqubu leili wan nahar, kupishana kwa usiku na mchana. Kuna ibra, kuna mazingatio makubwa. Qala hadha ya'khudhu min hadha wa hadha ya'khudhu min hadha, hili linachukua kwa huyu na huyu linachukua kwa huyu. Ukija usiku, mara usiku umalizika unaingia mchana, ukimalizika mchana unakuja usiku. Yatakiwa tuzingatie mambo haya yote, yatakiwa mazingatio, si kwamba ni mchezo mchezo tu yanapishana hivyo. Qala yatulu hadha wa yaksuru hadha, huu unakuwa mrefu, mara nyingine unakuwa mfupi, mara nyingine usiku mrefu, mara nyingine mchana mrefu kuliko usiku. Ibra, unatakiwa tuwe na mazingatio katika haya. Taaqubuhuma ala hadha an-nidham al-ajib alladhi la yatakhallaf wa la yataghayyaru, kupishana kwao usiku na mchana kwa mpangilio huu wa kushangaza ambao hauchelewi wala hubadiliki, hauchelewi wala hubadiliki. Tunatakiwa tuwe na mazingatio katika mambo haya, uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala anaofanya katika viumbe vyake hivi vikubwa usiku na mchana. Unakuja huu unaondoka usiku, unakuja mchana, mchana nao malizika, unakuja usiku. Hikma na ibar, mazingatio kwetu. Qala Sheikh Al-Fawzan, hadha dalilun ala qudrati Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni dalili ya uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma ma yajri fi hadha alwaqt, kisha haya yanayojiri katika wakati huu, min alhawadith, katika matukio, wal kawarith, na majanga haya, wa min almasaib, na misiba hii inayotokea, wa min an-ni'am, na neema, wa min alkhairat, ma yajri fi hadha alwaqti hadha min alibar. Yote haya yanajiri katika nyakati hizi, katika wakati huu, aidha itakuwa ni mchana au ni usiku. Hili lina mazingatio.
Matukio haya yanayotokea, majanga yanayotokea haya, misiba inayotokea, neema zinazotokea na khairat zote zinazotokea katika nyakati hizi, tunatakiwa tuwe na mazingatio yote ya kila jambo lina mazingatio katika viumbe hivi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh Al-Fawzan, wakadhalik fa inna al-layla wan-nahara majalun lil-amali as-salih, usiku na mchana ni nafasi ya amali njema. Fa inna al-layla wan-nahara majalun lil'amali salih, kwa sababu usiku na mchana ni nafasi ya amali njema. Qala ta'ala, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkara au arada nushura au arada shukura. Yaqul, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyejalia usiku na mchana yataakabani, vinapishana, sio vinakwenda wenyewe kwa wenyewe kama wanavyosema hawa wanasayansi. Urongo, urongo. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Yeye Allah ndiye anayejalia usiku na mchana vinapishana, kinakuja hiki kinaondoka hiki kinakuja kingine, kwa anayetaka kupata mauidha au anayetaka kumshukuru sana Allah azza wa jalla. Leo ingekuwa kama ilivyokuja katika aya, leo ingekuwa usiku wote milele ni usiku, hakuna mchana, tungeishi vipi? Watu wangefanya vipi kazi hizo za usiku usiku? Ingekuwa usiku mzima ni milele usiku, kungekuwa kuna kufanya kazi tena? Leo ingekuwa milele ni mchana, hakuna kupumzika, ingekuwaje? Lakini neema za Allah na fadhila zake kwa viumbe vyake, amejalia usiku. Usiku watu wanapumzika na kuchoka kwa kazi za mchana, wakiamka asubuhi wanakuwa wachangamfu, wanakwenda kazini. Hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni neema kwetu. Naam. Fallaylu wan-naharu kasbun adhimun liman istaghallahuma fi ta'ati Allahi azza wa jalla. Usiku na mchana ni wakati wa kazi kubwa kwa mwenye kuutumia vizuri usiku na mchana katika taa ya kumtii Allah azza wa jalla. Wa majalul amali huwa al-layli wan-nahar, nafasi ya amal ni usiku na mchana. Ma indaka ghairu al-layli wan-nahar, wewe huna isipokuwa usiku na mchana. Amali zako unazifanya usiku, amali zako unazifanya mchana, lakini kila wakati ni wakati wa kufanya amali njema. Kama huko katika taa, basi uko kazini. Kazini ni ibada, kama ni kazi ni ya halali ni ibada, unapata thawabu. Ndio majalul amali al-layl wan-nahar, majalu taa wa majalul amal. Ma indaka ghairu al-layli wan-nahar wa huma majalul amali wal-kasbi at-tayyib lid-dunya wal-akhirah. Usiku na mchana ni nafasi ya amal, ni nafasi ya pato zuri, pato jema, pato la halali la duniani na akhira. Fi llaili wan nahari ibar wa fawaid, lidhalika aqsama Allahu bil asri. Idhan usiku na mchana kuna mazingatio na kuna faida nyingi. Ndiyo maana kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa wakati wa asri, akaapa kwa wakati wa alfajiri, akaapa kwa usiku, akaapa kwa mchana, kwa sababu ya ibar, mazingatio mengi na faida nyingi zilizoko katika nyakati hizi, hususan mwezi wa Ramadhani. Utasikia watu nenda kupoteza wakati kwa ajili ya kucheza dhumna, wenda kupoteza wakati badala ya kusoma Qur'ani ukamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wasema tena mwenyewe kwa akili zako, mimi nenda kupoteza wakati pale kwenye dhumna pale. Kweli ni akili za mtu kusema hivyo? Wapoteza wakati, wapoteza umri wako. Kwa hiyo hatutakii kupoteza wakati. Wakati ni thamini, wakati una thamani kubwa sana kwa Muislamu, una thamani kubwa, wakati ni kitu adhimu. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, ma huwa jawabu al-qasam, nini jawabu la kiapo hiki? Allah anasema wal asri, na apa kwa zama za al-asri, na apa kwa wakati wa al-asri. Apa nini? Jambo gani hilo linaloapiwa? Qala wa jawabu al-qasam huwa qawluhu ta'ala innal insana lafi khusr. Hii ndiyo jawabu ya qasam.
Kila mwanadamu yuko katika hasara. Innal insana lafi khusri. Hili ndio jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliapia kwa al-asri, anaapa kwamba kila mwanadamu yuko katika hasara. Al-insanu jami'u bani adam lam yastathni ahadan. Neno insan ni wanadamu wote, hajamtoa yoyote katika wanadamu. Lal muluk wala ruasa, si wafalme wala si maraisi, wote ni wanadamu. Wala al-aghniya wala al-fuqara, si matajiri si mafukara. Lal ahrar, si waungwana. Lal abid, si watumwa. Lal dhukur wala al-inath, si wanaume si watoto, wote wanaingia katika neno al-insan, wote wanaingia hao. Fa'al fil insani lilistighraq, al iliyo katika insan ni ya kumaliza watu wote wanaingia katika neno insan, ndio maana istighraq. Kullu bani adama fi khusrin ay fi khasara wa halak, kila mwanadamu yuko katika hasara, yuko katika maangamivu. Innal insana lafi khusr, hakika kila mwanadamu, hakuna yoyote anayetoka katika wanadamu hapo, labda wanyama. Innal insana lafi khusr, hakika kila mwanadamu yuko katika hasara na maangamivu. Idha dhayau hadha alwaqta thamin, wakipoteza wakati huu thamin, watakuwa katika hasara na maangamivu ikiwa watapoteza wakati huu wenye thamani. Wastamaluhu fi maasiyati llah, wakatumia wakati huu katika maasi ya Allah. Wa fima yadhurruhum, na katika mambo ambayo yanawadhuru. Hapo watakuwa katika hasara na maangamivu ikiwa hawakuchukua vizuri nyakati zao, wakatumia nyakati zao vibaya, wakazitumia nyakati zao katika maasi. Hapo watakuwa katika hasara mwanadamu huyo. Mwanielewa vizuri? Idha dhayau hadha alwaqt athamin, wakipoteza bure wakati huu wenye thamani. Wastamaluhu fi maasiyati llah, wakautumia wakati huu katika maasi ya Allah. Wa fima yadhurruhum, yana katika mambo ambayo yanawadhuru, watakuwa katika hasara. Qala wa hadha alwaqt alladhi huwa rakhisun inda kathirin minan nas yatulu alayhim alwaqtu, wakati huu ambao ni rahisi kwa watu wengi. Yatulu alayhim alwaqtu, wakati unakuwa mrefu kwao. Yamallun, wanachoka. Wayakulun, na wanasema nuridu qatla alwaqti, tunataka kuua wakati. Yaatuna bilmulhiyat, wanaleta mambo ya kupumbaza, mambo haya lahu, mambo ya miziki hii ndio mulhiyat. Au yusafiruna lilkharij liqadai alutlati walwaqti, au wanasafiri nje ya nchi kwa ajili ya kupoteza, ya kumaliza livu zao na nyakati zao. Hii ni yote ni mambo ya kupoteza wakati bure, kutoutumia wakati vizuri. Au yadhhakun, au wanacheka. Wayamzahuna liqati alwaqti, wanafanyia mzaha kwa ajili ya kumaliza wakati. Fahaulai qata'uhu wa dhayauhu, hawa wameukata wakati wao na wameupoteza wakati wao. Sayakunu khasaratan wa nadamatan alayhim yauma alqiyama, itakuwa kwao ni hasara na ni kujuta siku ya Kiyama. Watu hao waliopoteza nyakati hizo kwao ni hasara. Kuna watu wengi sasa hivi, wewe ukiingia majumbani watu wanaangalia ma TV kuanzia magharibi mpaka isha hii, kabla ya adhana mtu anaangalia skrini ile mpaka akimaliza pale macho yanamuuma. Ya nini tabu yote nini hiyo? Tabu yote nini ya kuangalia? Kama ungeangalia mushafu yake ukasoma Qur'ani walau hizbu moja, thawabu ngapi ungepata? Nyingi. Lakini sasa hivi uingia majumbani ghafla ghafla, hodi, utaona watu la hawla wala quwwata illa billah. Jamaa, tupoteza wakati kwa kweli, tupoteza wakati mrefu sana. Umri wetu tunaumaliza bure kabisa kwa mambo yasiyo hata na maana. Mpira una maana gani? Boli hilo lina maana gani? Wewe washabikia wazungu makafiri, washabikia wazungu makafiri, kuna thawabu hapo? Wala kuna madhambi? Ni madhambi.
Ukishabikia mipira lazima utapenda mmoja katika wale, mmoja katika wachezaji wale utampenda tu, au Christina, sio utampenda Christina. Usingeangalia ukashabikia ukasapoti, isipokuwa unampenda yule Christina nani sijui yuko. Kwa ni haramu. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadun man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Hutawapata watu wanaomwamini Allah na siku ya mwisho wanawapenda watu wanaompinga Allah na mtume wake. Mumin ni haramu kumpenda kafiri. Mumin ni haramu kumpenda kafiri. Watu wa maadui wa Uislamu hao. Hawa ni maadui wa Uislamu na maadui wa Waislamu. Wewe wapenda vipi? Unaelewa? Ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Angalia Allah anavyosema. Angalia nyinyi hawa, nyinyi mwawapenda wao hawakupendeni nyinyi, mtawapenda vipi? Hawa ni maadui wa Uislamu, nyinyi mwawapenda. Ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Sasa baadhi ya Waislamu, bali inaweza kusema Waislamu wengi wameingia katika masuala haya maboli na kupenda makafiri na nini. Haram, ni madhambi wanaoyapata. Ina nafsi ya kukaa hapa msikitini ni ajiri, ni thawabu. Nafsi ya kukaa hapa msikitini, njoo usinzie hapa mpaka adhana ya Isha, umesinzia hukupata hata, una ajiri. Ajiri za kusubiri sala ni ajiri kubwa. Sasa baada ya kupata ajiri, watu wanakwenda kupata madhambi ya kuangalia maboli. Turudini katika darsa. Alkalamu dhu shujun. Tayib. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa hadha alwaqtu rakhisun jiddan inda kathiri minan nas yatulu alayhim alwaqtu. Wakati huu ni rahisi kwa baadhi ya watu, hauna thamani, wakati unarafuka kwao. Yamallun, wanachoka. Wayakulun nuridu qatla alwaqti, tunataka kuua wakati. Yatuna bilmulhiyat, wanaleta vitu hivyo vya upuuzi. Au yusafiruna lilkharij, au wanasafiri nje. Liqadai lutlati walwaqti, kwa ajili ya kumaliza livu zao na wakati. Au yadhhakun, au wanacheka. Mtu anaingia katika maholi ya kuchekesha watu, enda kule enda kucheka tu, halafu arudi nyumbani. Akirudi nyumbani mbavu zinamuuma kwa kucheka. Ni akili kweli hizo? Wayamzahuna, wanafanya mzaha. Liqati alwaqti, kwa ajili ya kumaliza wakati. Fahaulai alladhina qata'uhu wa dayya'uhu sayakunu khasaratan wa nadamatan alayhim yawm alqiyama. Hawa walioukata wakati na kuupoteza wakati itakuwa kwao ni hasara na ni kujuta siku ya Kiyama. Wa huwa masdaru saadatihim law hafadhu alayhi, wakati ndio chanzo cha wema wao lau wangehifadhi wakati wao. Wakati ndio masdaru saadatihim, ndio chanzo cha wema wao, lau hafadhu alayhi, lau wangehifadhi wakati wao. Idhan fajamiu bani adama fi khasaratin wa halak, wanadamu wote wako katika hasara na maangamivu. Illa man ittasafa bi arba'i sifati, isipokuwa hao waliosifika kwa sifa hizi nne alizozitaja Allah katika sura hii. Wa hiya alilm walamal wad'awatu ila Allah wasabru ala aladha. Waliosifika na sifa hizi nne hawako katika hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Waliosifika katika sifa hizi na sifa hizi nne hawako katika hasara. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Idhan fajami'u bani adama fi khasaratin wa halak, wanadamu wote katika hasara na maangamivu. Illa man ittasafa bi arba'i sifat, isipokuwa waliosifika kwa sifa hizi nne. Hiya alilmu wal amal wad-da'watu ila Allah was-sabru ila Allah ta'ala. Ilmu na amal, utekelezaji wa ilmu, kufanya da'wa kwa Allah na kusubiri juu ya maudhi katika jambo hili la ilmu na jambo hili la da'wa. Qala Sheikh Al-Fawzan, faman ittasafa bihadhihi sifati al-arba naja min hadhihi al-khasara, atakayesifika kwa sifa hizi nne ndiyo amesalimika na hasara hii. Faman ittasafa bihadhihi sifati al-arba naja min hadhihi al-khasara, Mwenye kusifika kwa sifa hizi nne ndio amesalimika na hasara. Wala yumkinu al-imanu billah illa bililmi alladhi huwa ma'rifatullah, haiwezekani kumwamini Allah isipokuwa kwa ilmu ambayo ilmu ndiyo kumjua Allah. La yumkinu al-imanu billahi illa bililmi alladhi huwa ma'rifatullah. Wa amilu salihat ay amilu al-a'mal as-saliha, wakafanya amali njema, min wajibat, amali njema ambazo ni mambo ya lazima, wa mustahabbat, na mambo ya sunna. Fastaghallu waqtahum bi'amali salihat, wakautumia wakati wao kwa kufanya amali njema, bima yufiduhum, kwa mambo ambayo yana faida kwao, fi dinihim wa dunyahum, katika dini yao na dunia yao. Hatta al-amala lidunya fihi khair, mpaka amal, kufanya amal kwa ajili ya dunia pia kuna kheri, wa fihi ajrun, na kuna thawabu. Mtu kakaa pale auza mikoko usiku kuanzia asubuhi mpaka jioni, auza mikoko, ajr, amali ya thawabu, amali ya halali, fihi ajr idha qasada bihi listi'anata ala taa, akikusudia kutaka msaada juu ya taa kwa kazi yake, naam, ina ajr. Fakaifa bil amali bil akhirah, ikiwa hii ni kazi ya duniani, je, amali ya akhira ajri ni nyingi zaidi. Tamam. Almuhimu annaka la tudayyi alwaqta, muhimu kwamba we usipoteze wakati, bal tastamiluhu fi shay'in yufiduka wa yanfa'uka, bali utumie wakati wako katika jambo ambalo linakupa faida na linakunufaisha. Tayari wakati. Kabla ya maswali narudia tena, tumesoma almasailu al-arba, masala manne ambayo ni lazima kila Muislamu kuyajua. Masala ya kwanza ni ilmu, masala ya pili al-amalu bihi, masala ya tatu ad-da'watu ilayhi, masala ya nne as-sabru ala al-adha fihi. Dalili za masala haya ni suratul Asr, qauluhu ta'ala illa alladhina amanu, hii ni dalili ya ilmu. Wa amilu salihat, hii ni dalili ya amal. Watawasau bil haqq, hii ni dalili ya ad-da'watu ilayhi. Watawasau bis sabr, hii ni dalili ya sabr ala al-adha fihi. Umeelewana eh? Al-ilm wal amalu bihi wad-da'watu ilayhi was-sabru ala al-adha fihi. Dalili yake ni kuanzia kaulihi ta'ala illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haqqi watawasau bis sabri. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.